Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa, niruhusu nimukaribishe gavana wa Bomet ambaye yuko hapa ili aweze kuzungumza. Gavana Barchok, ama ameondoka? Ameenda. Kama ameondoka, wale wengine watasimamishwa na mawaziri. Mheshimiwa Rais, the railway network is not only a transport tool, but an economic tool to be able to uplift our people from poverty. Tukiangalia katika historia ya Kenya, the railway which was connecting Kenya and Uganda was called the Lunatic Express. Hiyo ilikuwa inashughulikia haja za wabeberu. It was for the colonial masters to extend their interest all the way to Uganda. And then post-independent, kwa sababu ya lack of priorities, sisi tukaua railway yetu. Ile jambo ambayo umefanya sasa kama rais ni kuhakikisha ya kwamba hawa Wakenya hawa watatoka katika poverty. Na ndio juzi tulikuwa tumezungumza tukasema ile railway ambayo imekuja Narok, mimi naona kila siku Tuesday, Wednesday, Saturday magari mingi inakuja kutoka Nairobi kununua mbuzi, kununua ng'ombe, alafu inawekwa kwa malori inaenda inakwama escarpment kwa masaa 8. Kuanzia sasa hiyo haitaifanyika tena. Sisi kama Wamasai tutachukua ng'ombe zetu tuzipeleke kwa market ili tuweze kutoka kwa umaskini. Narok County is the leading county in wheat production. Hiyo ngano huwa inanunuliwa na watu kutoka Mombasa, wanajiita Mombasa Millers. Sasa sisi ndio tutakuwa tukichukua hiyo ngano kutoka hapa kupeleka mpaka Mombasa ili tuweze ku increase the value na wakulima wetu wapate pesa. Ile jambo ambaye ningeomba na yeye utazungumza na agriculture minister ni tuweze ku implement ile sheria ya kuhakikisha kwamba tuko na stores mzuri za kuweza kuweka hiyo chakula ili iweze kuondoka. Zile stations pia ambazo zinafunguliwa tumekubaliana, na nimeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu umehakikisha kwamba they'll be strategic, hazitakuwa tu kila mahali. Mimi ni mtu ambaye nimefurahi sana kwa sababu ya economy, na hiyo ndio itatusaidia. Nikizungumza jambo moja tu la siasa, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba, wewe tuachie hii watu tufundishe. Mimi hata sasa nikibeba rungu moja nitabeba rungu mbili, ndio akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know they are thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida, kwa sababu alikuwa anataka ile pesa ya drop calls. We know that. Na hiyo ilikuwa yote nothing but thuggery and theft. You know, Your Excellency, you are above these people completely. Na najua kweli ni ile utu, saa zingine unakasirika sana, lakini wachia wale watu ambayo watakasirika na wamalize. Ashu meneja dei. Kanyo dibi kitu ya amana okulo tung'anak. Ore ake nikiaku orkilikuai emodai niwosh empiding adung tau tine. Ama namna gani? Kwa sababu ile development sisi tunaletewa hapa ni kitu ambayo Your Excellency umefanya. Mimi nilikuwa ODM sana na mimi ni mtu wa ODM. Lakini tumeshikana katika broad base. Tuhakikishe ya kwamba tumetoa watu wetu kwa poverty. Hii reli ambayo umeleta sasa, it is no longer the lunatic express, but it's an economic express. Hautaona sisi tukisema tuko na shida, serikali isaidia. Wewe kama president umetutengenezea njia. Na Your Excellency, let me acknowledge your cabinet secretary for transport, ambaye ni mtu ambaye is extremely diligent. Na nimekuomba you recognize his agility and dedication to service. Mimi wanapigia Mheshimiwa Chirchir saa 5 usiku, saa 11 ameamuka. So hiyo ndio jambo ambalo tunatakiwa tushikane. So Mheshimiwa Rais, mimi naenda nikimalizia nikisema kama ni development, wewe zungumzia development throughout. You are doing a very good job. Hii maneno mengine hii ya street, wachia wale watu wameishi street vizuri, ndio tuoneshe hii watu street inakuanga namna gani. Because we cannot allow people to bring divisive politics in this country. We are at a time when we are developing as a nation, and that is what we want.
Now, nikimalizia, Your Excellency, let me take this opportunity kumkaribisha Governor wa Narok ili aweze kuzungumza mambo moja mbili. Asante sana.